Wanapiga wanafanya rotation kwamba ukipiga hii kipindi hiki cha siku 7 mpaka 14, awamu inayofuata unapiga hii. Kwa hiyo unapofanya rotation, kitu ambacho nilikuwa sijakisema ni tabia ya huyu mdudu kujenga usugu. Ukitumia moja moja kwa moja moja kwa moja, baadaye unakuja kushtukia imejenga usugu. Kwa hiyo wanafanya rotation kama mnavyofanya kwenye mazao, kusema kwamba mwaka huu nimepanda nyanya hapa, mwaka unaofuata napanda choroko, napanda nini, ili unabadilisha ule mbolea na kila kitu. Kwa hiyo nao wanafanya rotation. Wanapokuwa wanafanya rotation hii na hii, basi ile hali ya kujenga usugu inashikwa na butwa. Kwa hiyo kutokana na hiyo imesaidia sana, lakini pia kuna recharge ambayo yenyewe recharge wameiweka ili iue wale wanaokuwa kwenye udongo, kwa sababu huyu mdudu baada ya kuwa juu akishamaliza, kuna kitu kinaitwa kupupeti, wanasayansi wanasema akiingia kwenye udongo ndio maisha yake anapata pale, baadaye anaruka kama mdudu kipepeo. Kwa hiyo pia anaenda kupigwa chini. Kwa hiyo stage nyingine ile ya kwenye udongo, je, vipi kubwa anapokuwa anaruka sasa kama kipepeo? Wakaja na kitu kinaitwa Optimal Lure ambayo yenyewe inakamata madume. Inapokamata yale madume, majike yanayokuwepo, kwa sababu ina harufu ambayo dume linajua kwamba